Mchezo utakaofanyika Januari 2026, chuo cha Machatu Promotion Box kilichopo Mazizini kimefanya mashindano kwa lengo la kuweka vijana katika ubora zaidi kwa kuwashindanisha wanafunzi hao. Katibu kamati ya kamisheni ya ngumi ndugu Saidi Hamadi akitoa sapoti katika kundi hilo, ameeleza lengo ni kuhakikisha vijana kutimiza ndoto za safari yao ya maisha.
Tumekuja hapa kuja kutoa sapoti kwa mabondia pamoja na chuo cha Machatu Promotion Boxing. Lengo zaidi ni kwamba kuinua vijana ili kutimiza ndoto zao, na lengo kubwa la kufika hapa ni kwamba leo hii kama Machatu aliandaa faiti ya watu wake ndani, lakini nimependa kutokana na uandaji wake alioiandaa hii faiti yake kwamba aliwatengenezea chachu mabondia. Nikizungumzia chachu namaanisha ya kwamba katika utengenezaji wa bauti zake za jimu kwa jimu, ndani kwa ndani, humo aliamua kutengeneza ile chachu ya kuwatengenezea zawadi kwamba wao wenyewe wasijihisi ni kwamba ni wapweke. Na maana leo wameshindana hii dabi kama ni watu kutoka nje tofauti tofauti, ingali ni wao wenyewe. Sababu kilichowafanya kwamba wapambane kama ni watu tofauti kutokana na zile zawadi ambazo zilizopewa, kila mmoja alikuwa anaitaka ring boot, mwingine alikuwa anataka medali, nyingine alikuwa anataka pesa. Sasa ile ndio imeonyesha utofauti wa mabondia hawa wawili kuonekana kwamba waonekane ni tofauti ingali wanafanya mazoezi gym moja. Tumependa, tunashukuru sana, tumelipokea vizuri na tunaomba Mungu amjalie kwamba baada ya kufanya hizi fight za ndani katika jimu yake akae tena ajaribu kuandaa pambano, na sisi tutashirikiana naye bega kwa bega kwa ajili ya kumsupport ili mradi kwamba ajaribu kufanya mapambano. Huu tunamjua kama ni promoter wetu hapa Zanzibar. Japo kuwa hapa katikati kidogo alikuwa amesuasua kutokana na harakati za ratiba za misongamano ya uchaguzi na nini, lakini kwa utaratibu ambao uliopo tumesikia ni kwamba anataka kuandaa pambano jingine. Kwa hiyo tunachokiomba kwamba kama sisi wote Wazanzibari tumpe support ili apate kuinua na kukuza vipaji vya mabondia yetu Zanzibar. Sisi tunasema kwa upande wetu sisi wa commission, sisi tunasema tuko vizuri, hatuna shida na tunampokea kwa sababu hawa ni wa kwetu, na sisi nataka tuinue vipaji vyetu vya ndani ili mradi vipate vikue zaidi.
Baada ya mashindano hayo kati ya Kulibali na Magazeti, Magazeti yamebahatika kupata nafasi hiyo na kuzawadiwa zawadi waliokuwa wakipambania.
Pategemea. Napambana kwa sababu ya maisha yangu. Maisha yangu mimi duni, sina kazi yoyote. Naamini boxing ipo siku itafungua milango ya maisha yangu inshallah. Leo hii mwalimu wetu yani anafanya kila mbinu, anapoteza mali zake, anapoteza hela zake, mpaka leo hii kutuwekea dola 150 kununua viatu itugombanie, katoa medali ya euro 50,000, euro 50 tugombanie. Leo hii tumepambana kwa ajili ya kumfurahisha mwalimu wetu na mwalimu pia akatuwekea vitu kutufurahisha. Tunapambana, ipo siku na imani tutafanikiwa.
Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namshukuru pia Rais kwa kutufungulia mchezo wa ngumi na pia namshukuru pia kiongozi wangu Machatu Boxing kwa kuandaa hii fight leo. Ni sie kwa sie, lakini ndo katuandalia kwamba kutupa hope tuendelee kufanya vizuri na tujikaze, tufikie malengo.